Limezungumzwa hoja ya kukwama kwa miradi mikubwa minne ya shirika la nyumba pale katika mkoa wa Dar es Salaam, wakimaanisha ploti namba 300 ya Regent, ploti namba 711 na nyingineyo ikiwemo ya Morocco Square. Mheshimiwa Naibu Spika, katika moja ya mawazo mazuri yaliyotolewa na kamati ni kwa Mheshimiwa Spika, nisamehe kidogo, unajua tumeshazoea. Mheshimiwa Spika,
Hakuna neno. Naibu Spika ni msaidizi wangu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kwa kuwa wewe ndio mkuu wa muhimili basi watu wote ndio chini yako. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nieleze kwamba serikali imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba miradi ile inakwamuka kutoka pale ilipokwama ili sasa iweze kukaa vizuri. Katika hatua ambazo tumefanya ndani ya wizara ilikuwa ni kuomba serikali itupe ruksa ya kuchukua pesa au kupata pesa kutoka ndani ya vyanzo vyetu ikiwepo almost karibu shilingi bilioni 700 ili tuende tukafanye utaratibu huo. Lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akaelekeza kamati inayosimamia madeni iangalie vizuri juu ya yale ambayo sisi tumeyaomba, na katika kuchakata kwake ikaturuhusu tukope shilingi bilioni 47.7, bilioni 44.7 ili tuweze kumalizia miradi hiyo. Na katika fedha hizo ambazo zilielekezwa, bilioni 19 ilikuwa ni kwa ajili ya mradi uliopo katika ploti namba 300 na iliyobakia iende kumalizia Morocco Square. Lakini juu ya lile eneo la Kawe, Mheshimiwa Spika, maelekezo yako wazi kwamba tukae na mbia katika ule mradi wa Kawe ili tuweze kuzungumza naye, na baada ya kumaliza kuzungumza naye basi makubaliano tutakubaliana nayo tuende tunakwendaje. Hatua iliyofikiwa mpaka sasa baada ya mikutano mitatu ni kwamba mbia wetu anaenda kuwasiliana na wenzake ndani ya bodi yao ili yatakayokuwa yamekubaliwa basi tuje kuzungumza kwa pamoja.